Mlishawahi kushinda japo jimbo moja kwenye nafasi ya wakilishi au bunge?
Hatujapata kushinda bado.
Je, mlishawahi kushinda japo wadi moja kupata diwani?
Hatujapata kushinda bado.
Je, mlishawahi kuingia hata kwenye baraza la madiwani kwa uteuzi?
Tumeingia katika serikali za vijiji na mitaa mara nyingi.
Asante sana. Karibu na maswali mengine, endelee.
Asante. Swala jingine ambalo kwa liliulizwa kwangu kwamba nilisema kwamba Dr. Mwinyi alisema amefanya mengi. Si kipi zaidi tunaweza kukifanya ambacho kwa hajakifanya ama ambacho tunaweza kukashinda yale ambayo aliyafanya yeye. Tumeshuhudia mambo mengi aliyofanya Dr. Mwinyi. Alijikita sana katika huduma za kijamii. Amejenga mabarabara, amejenga masoko, amejenga hospitali, amejenga mashule. Watoto wetu wanasoma katika hali za kistaarabu sana, yaani katika hali za juu. Tuna mashule ya hali ya juu kabisa hapa Zanzibar. Amekwenda sana katika hayo maeneo. UPDP tukipata ridhaa ya wananchi katika uchaguzi huu wa 2025, ameshaturahisishia mambo mengi Dr. Mwinyi, ameturahisishia kabisa. Tunakwenda kujikita katika viwanda. Tutaitengeneza Zanzibar ya viwanda ambapo vijana wengi watapata ajira na nchi itazalisha, kwa hiyo tutapata mapato zaidi.
Nyinyi mnadhani kwenye sera zenu kiwanda gani cha Zanzibar mazingira tulionayo kinaenda kukaa? Kwa mfano kule Tanzania bara unaposema kiwanda unaweza kusema kiwanda cha madini kwa ajili ya kuchakata, kuvipa thamani, ama unaweza kusema unatengeneza kiwanda cha kufanya nafaka kwa sababu mahindi yanapatikana, mtama, uzile na vitu kama hivyo. Kwa huku upande wa Zanzibar, kwa mfano ukienda Liganga na Mchuchuma, unaweza kutengeneza kiwanda kule cha chuma kwa sababu SGR inatengenezwa, watahitaji chuma kuweka njiani, yule mama ntili atapeleka chakula kwa kutengeneza vyuma, lakini bodaboda atamsafirisha, mzunguko wa fedha utazunguka kwenye ile jamii. Kwa upande wa Zanzibar, kwa mazingira tulionayo ya kisiwa, tuna bahari ya chumvi, tuna utalii. Je, utatengeneza kiwanda cha utalii? Utawasagasaga? Ni nini UDP mtafanya kwa mazingira ya Zanzibar?
UPDP tuna maono ya hali ya juu sana. Wazanzibari wanauelewa mkubwa kwamba bado karafuu hatujaitendea haki. Karafuu yenyewe tu bado hatujaitendea haki, lakini samaki katika nchi hii hatujawatendea haki. Viwanda hivyo vitazalisha mali, vitatoa ajira, lakini hata vibiriti hatuwezi kutengeneza Zanzibar. Hatuna miti kweli, hatuna minazi ya kutengeneza njiti za karafuu za viberiti. Tuna maono, tutatengeneza viwanda vitazalisha, wananchi wataajiriwa na maslahi yataonekana. Tumeridhika na uandikishwaji wa daftari la wapiga kura. Mimi ni katibu mkuu mtendaji wa chama cha UPDP na wafanyakazi Tanzania nzima. Niseme kwamba katika uandikishaji wa madaftari yote yale ya Tume ya Zanzibar na Tume Huru ya Taifa ya Tanzania, tulishirikishwa takriban katika kila mchakato ulioanzishwa. Tume zetu ziko wazi sana, walikuwa wazi, walitupa ushirikiano, walitualika katika kuandaa zile ratiba za uandikishwaji tangia hatua ya awali mpaka ya mwishoni. Viongozi wetu wa wilaya walishirikishwa kila daftari lilipoenda huko wilayani. Kwa hiyo sisi tunakubaliana kabisa kabisa na tumeridhishwa sana na jinsi mazoezi haya ya uandikishaji wa wapiga kura yalivyoendeshwa na tume zetu zote mbili.
Unakubaliana kama daftari imefanya vizuri, wanaolalamika wanasema uongo?
Wanaolalamika wanasema uongo kwa sababu
Je, tunakubaliana wewe utakuwa ni sehemu ya sauti ya hivyo vyama vinavyolalamika?
mimi siwezi kulalamika kwa sababu huwezi kuvuka lengo ya kile ulichojiwekea kwa mafanikio alafu ukawa unalaumu. Uandikishaji ulivuka malengo yale ambayo tulitarajia. Sasa aidha tunakwenda kugombea au tunakwenda kusindikiza.
Asante sana.
Dhamira yetu ni kugombea na kushinda uchaguzi, na hiyo ndio dhamira ya chama chochote cha siasa, na wananchi wanatusapoti, wafuasi wanatupigia kura kwa sababu ya ilani ambazo tumezitangaza katika majukwaa ya wakati ule wa kampeni. Sasa katika kushindana kuna kushinda na kushindwa, na siasa hizi sio ugomvi. Kwa wale ambao tunajua siasa, siasa sio ugomvi. Siasa Ni njia ya kufikia malengo mliojiwekea katika kushika madaraka. Basi unapokwenda sasa kugombea au malengo yako, kama wananchi hawakuamua kukupeni ridhaa, kwa nini sasa ugombane na wale ambao wamepata ridhaa ya wananchi? Kwa sababu demokrasi inasema mwananchi ndio mwamuzi. Kwa hiyo sisi baada ya kushinda au kushindwa, na kubidi ukubaliane na matokeo. Sasa unapoenda na matokeo yako sasa, kwa sababu waliniahidi watanipigia, na ukabeba ile kwamba watanipigia, utaenda kuleta mtafaruku kwa wananchi na kwa nchi yako. Inachotakiwa uende ukagombanie uchaguzi, ukashindane kwa sera na ilani zako, lakini uchaguzi ni siri, kura ni siri. Yule ambaye anakuahidi leo anaweza asikupigie kura kesho. Hilo ulitambue. Kwa hiyo pale maamuzi yatapotoka wananchi, ukubaliane na maamuzi, na kikubwa ni kupongeza kwa aliyeshinda, kumpa ushirikiano, lakini na kuambia wananchi kwamba sasa tuende katika ulinzi wa amani na maendeleo ya nchi yetu.